Maisha imezindua msafara wa kukutana na wasikilizaji katika baadhi ya maeneo ya Rift Valley kama Naivasha, Nakuru, Eldoret hadi eneo la magharibi mwa Kenya. Msafara huo umeng'oa nanga katika makao makuu ya shirika la habari la Standard Group mapema leo. Baada ya Eldoret, msafara huo utaelekea Bungoma, Busia, Kisumu na Kericho. Wakuu wa kituo hiki wameelezea yale wananchi wanatarajia kwenye msafara huo. Yote haya yanafanyika siku chache baada ya kituo hiki kuzinduliwa upya mwezi Juni. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa idara ya utangazaji ya Standard Group inayojumuisha Radio Maisha na KTN, Joe Munene, ameelezea imani kuwa msafara huu utatoa fursa kwa kituo kuimarisha uhusiano kati yake na wasikilizaji. Hii leo msafara huo umepiga kambi mjini Nakuru huku ukitarajiwa kuingia mjini Eldoret hapo kesho.
Radio Maisha tumekuwa hewani kwa muda wa miaka 3, lakini tumefanya uzinduzi mpya hivi majuzi.
Whereas we do our thing in the studios and do it well and make the listeners happy, we now want to be on the ground to take the brand and to connect and just tell the people that tuko pamoja.